Popote ni salama, nikiwa na OSHA. Hey, hey, hey. Hey, nikiwa kazini, nikiwa nyumbani, nikiwa ndani.
Kama mkigundua mna changamoto ya finance, mnatuambia, sisi tunaweza pia kunini, kwa sababu ni sehemu ya kazi yetu. Si ndio? Tunatupa budget, tunaenda wapi, tunampa RMO kama mnataka kwenda Tarime mathalan, package tunahitaji kiasi hiki. Ukitupa na muda fulani, sisi tuna budget kidogo ya training, tunaweza kufacilitate.
Naomba nichukue nafasi hii kwanza kushukuru uwepo wa OSHA katika maonyesho yetu haya ya tatu ya teknolojia ya uchimbaji na uwekezaji katika madini ambayo yamefanyika katika eneo letu hili maalum la kimkakati la uwekezaji. Geita ni mkoa ambao umekuwa na fursa kubwa sana za uwekezaji katika sekta ya madini, wachimbaji wadogo wadogo, wachimbaji wa kati na tuna wachimbaji wachache wakubwa. Na shughuli za madini zina changamoto zake, makemikali, lakini pia usalama wa watu na vifaa na mitambo inayotumika. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kujiridhisha kuhusu masuala ya usalama na afya za wafanyakazi wote. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa washiriki wote katika maonyesho haya ya tatu yanayofanyika hapa mkoani Geita, watembelee banda la OSHA, wako hapa, watakutana na wataalamu, waweze kupata hata mafunzo kidogo, kupata maelekezo, kuelewa taratibu zilizopo na hata uelewe OSHA na majukumu yake pia. Mara nyingi zinapotokea changamoto ndio tunaanza kufikiria tungekuwaje, tungefanya nini, tunajikuta tumechelewa. Lakini ukifika kwenye banda la OSHA utapata elimu, kuweza kujua kabisa mfanyakazi anapotoka nyumbani anakwenda kazini, familia inamtegemea aweze kurudi salama, aweze kuweza kuhudumia familia yake.
Tunashiriki maonesho haya kwa sababu kuu mbili. Moja, kwanza ni kuhakikisha kwamba tunawafikia wadau wetu ambao ndio wachimbaji wa madini, na kwa kutambua kwamba sekta hii ndio sekta ambayo imeajiri watu wengi sana, na pamoja na kuajiri watu wengi sana, sekta hii inakabiliwa na vihatarishi karibuni vyote. Kuna vihatarishi vya kemikali, kuna vihatarishi vya kigonomia, kuna vihatarishi vya kisaikolojia, kuna vihatarishi vyote. Tunapozungumza vihatarishi vyote vipo. Sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wadau wetu, kwa sababu hili eneo kwanza ndio eneo ambalo lina migodi mingi na ndio lina wachimbaji wengi wadogo wadogo. OSHA tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatoa mchango wetu katika hii sekta ambayo ni muhimu katika uchumi na maendeleo ya nchi. Tulibahatika kutembelewa na Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko, ambaye pia tumekuwa naye katika program zetu mbalimbali hapo nyuma, na amefurahishwa kwa namna ambavyo sisi tumekuwa tukiaddress swala la usalama na afya kwa wachimbaji wadogo wadogo. Azimio tunaloondoka nalo katika maonesho haya ni kwamba sisi OSHA tunaenda kutengeneza program ya mafunzo ambayo tutaitekeleza katika mikoa yote yenye shughuli za uchimbaji wa madini, na swala hili tutalitekeleza mapema iwezekanavyo ili kuhakikisha kwamba wachimbaji wale wanapata elimu, wanachimba wakiwa wanaelewa kwamba ni namna gani ambavyo wanaweza kujikinga na vihatarishi ambavyo vinaendana na shughuli hiyo ya kiuchumi.
Shukuru sana kwa elimu hii niliyoipata hapa OSHA. Kwa kweli imetufundisha mambo mengi, mambo mengi tulikuwa hatuyajui kuhusu migodi midogo midogo, kwa sasa tumeshaelewa. Na upande wa umeme tumefundishwa hapa. Nafikiri mimi nimetoka na elimu nzuri ya umeme, na hata hapa nitaenda nyumbani nikaangalie hesi yangu niifukue niweze kuiwekea maji. Kwa kweli tunashukuru, elimu nyingi tumeipata. Mimi nasema asanteni sana kwa kuja, na tunaomba muendelee kuwepo hapa.
Mafunzo nimepata ya OSHA. OSHA nilikuwa naisikiaga tu, lakini mafunzo niliyopata hapa ni mazuri. Nimepata kwanza mafunzo ya kuhusu vumbi, wanaofanya kazi migodini, vumbi inavyowasili, mambo ya makemiko yanavyoasili. Elimu nimeipata imekuwa nzuri sana.